Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Yani yako yasiyoweza kutarajiwa. Unajua kuna mambo yasiyoweza kutarajiwa ambayo hata we mwenyewe unaweza usiyatarajie. Watu wanaokuzunguka wanaweza wasiyatarajie, ndugu zako wanaweza wasiyatarajie, kabila lako linaweza lisitarajie, nchi yako inaweza isiyatarajie, lakini yuko mtu ambaye ana imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Huyu anaweza kuyatarajia mambo ambayo rafiki zake hawayatarajii, mambo ambayo ndugu zake hawayatarajii. Kinachomfanya aweze kuyatarajia ni ile imani iliyoko ndani yake ambayo itakuwa inamuonyesha kinyume na mazingira, kinyume na hali aliyonayo, kinyume na historia yake, kinyume na familia yake, kinyume na kabila lake kabisa. Hii ndiyo imani ambayo niko hapa jioni ya leo kukueleza na kukufundisha. Hii haitegemei unasali dhehebu gani, haitegemei unasali dini gani, haitegemei unasali kanisa gani. Hii inategemea moyo wa mtu anayesikia na kuliamini lile neno ambalo Bwana analiachilia ndani yake. Haleluya.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Funika macho yako, nyanyua mkono wako wa kulia juu, alafu fuatana na mimi maombi haya. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Niko hapa Bwana, ninahitaji kukusikia wewe ukisema nami jioni ya leo. Ninausogeza moyo wangu madhabahuni pako na mwili wangu na roho yangu. Roho Mtakatifu, niwezeshe kuelewa neno lako jioni ya leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa kila upinzani kwenye ulimwengu wa roho unaopingana na neno lako juu ya maisha yangu. Jioni ya leo ninapangua kila upinzani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Upinzani wowote kwenye mawazo yangu, kwenye nafsi yangu, juu ya mwili wangu, kwa jina la Yesu ninaupangua, ninauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, niwezeshe jioni ya leo kulielewa neno lako na mapenzi yako yapate kutimizwa juu ya maisha yangu jioni ya leo. Naomba neema yako iwe juu yangu kuniwezesha kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea neema, napokea neema, napokea neema ya kuniwezesha jioni ya leo kupokea mapenzi yako kwa jina la Yesu, makusudi yako juu yangu jioni ya leo. Ninapokea neema ya kuniwezesha kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa imekuwa na imetokea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Karibu ujisikie vizuri. Somo letu ambalo Bwana ametupa tunaendelea nalo leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya kongamano hili, kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Jana nilikusomea Wakolosai 2:6-7 na nikakusomea Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Na tuliposoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5, tukaona neno la Mungu linasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Nikakwambia katika hii mistari miwili ya waraka huu wa Paulo mtume kwa Wakorinto, tunaona vitu kama vinne. Tunaona aina mbili za imani na vyanzo vya hizo imani. Tunaona aina ya kwanza ya imani inasemwa kwenye ile mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Maanake kuna imani ya kumwamini Mungu ambayo inaweza ikawa katika hekima ya wanadamu. Kwa tunaona aina ya kwanza ni imani inayojengwa katika hekima za wanadamu. Lakini aina ya pili ya imani inapatikana hapo hapo anaposema bali katika nguvu za Mungu, kwamba ni imani inayojengwa katika nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa tunaona aina mbili za imani, lakini tunaona vyanzo vya hizi imani ni vyanzo viwili. Katika ule mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima ya kushawishi akili za watu. Kwa tunaona aina ya kwanza ya chanzo cha kwanza cha imani inayojengwa katika hekima za wanadamu, chanzo chake ni hiki: kuhubiriwa maneno ya Mungu, kuhubiriwa neno la Mungu kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Kwamba maneno ya Mungu yanayohubiriwa kwa hekima ya kibinadamu yenye kushawishi akili za watu huwa yanajenga imani, na hiyo imani inakuwa katika hekima za kibinadamu. Amen, amen. Lakini tukaona chanzo cha pili anachosema, anasema bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Hapa anamaanisha kwamba neno la Mungu linalohubiriwa likiwa limeambatana na nguvu za Mungu nyuma yake, au dalili za Roho Mtakatifu, au uongozi wa Roho Mtakatifu, au uvuvio wa Roho Mtakatifu, hilo neno linapopandwa ndani ya mwanadamu linajenga imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unagundua watu wote wanaweza wakawa wanamwamini Mungu, lakini imani zao zikatofautiana kutokana na vyanzo vya hizo imani. Sio kwamba wanaamini mashetani, wote wanamwamini Mungu, na inawezekana wakawa wanasali, lakini mmoja chanzo chake cha imani ya kumwamini Mungu kilitokana na hekima ya mwanadamu, yani maneno ya kushawishi akili za watu. Alihubiriwa kwa maneno yanayoongozwa na hekima za mwanadamu. Yale mahubiri yaliyojenga imani yake hayakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ile imani inakuwa imejengwa katika hekima za wanadamu. Kwa katika hiyo mistari tukaona vyanzo viwili vya imani ya kumwamini Mungu, lakini tukaona na imani aina mbili za imani ya kumwamini Mungu. Na hapo unaweza ukajitathmini mwenyewe, una imani ya namna gani? Na jana niliweza kukueleza imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inapokuwa hai kwenye maisha ya mwamini, inafungulia mlango wa nguvu za Mungu kudhihirika kwenye maisha ya huyo mtu. Na unajua nguvu za Mungu ndio zinazoleta mabadiliko. Tunapozungumza juu ya nguvu za Mungu, tunazungumza upako au tunazungumza juu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukawa na ushawishi mkubwa, unaweza ukawa na kipawa kizuri, lakini kimekosa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu moja ya kitu kinachofungulia nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ni imani aliyonayo. Kwa hiyo kama imani ikikosekana, haijalishi unaomba masaa mengi kiasi gani, lakini hutaweza kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Na moja ya kitu ambacho kinapungua leo na watu wamekuwa na shauku nacho ni kuona nguvu za Mungu zinadhihirika kwenye maisha yao. Kwa sababu nguvu za Mungu zinapodhihirika Kwa njia ya imani hii zinapelekea miujiza na matendo ya Mungu ambayo inawezekana hata akili yako haikutarajia kuona yakitokea. Lakini imani inaweza kumfanya mtu aliye nayo atarajie mambo ambayo dunia isingeweza kuwa nayo. Amen, amen. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Sasa tunapojifunza juu ya kufanywa imara kwa imani, kufanywa imara maana yake ni kuimarishwa. Huyu mtu anaimarishwa lakini kwa njia ya imani, au anatiwa nguvu kwa njia ya imani, anaimarishwa. Unajua, katika safari ya hapa duniani, watu wanadamu wote, mtu yoyote ambaye ni mtu anaishi duniani anakutana na vitu vingi sana, na katika vitu anavyokutana navyo, vingine vinaweza haribu nafsi yake, vingine vinaweza haribu roho yake, vingine vinaweza haribu mpaka mwili wake. Ndio maana unakutana na mtu ambaye alikuwa amezaliwa akiwa mzima, akaanza kuishi, lakini baadaye amepandikiziwa vitu ambavyo hajui hata vilitokea wapi. Ana magonjwa ambayo akitafuta, wengine akienda kupima hospitali anaambiwa hakuna kitu, lakini anaumwa. Akizunguka huku na huku anamwambia hakuna chochote, lakini anaumwa. Sasa ni vitu amevikuta hapa duniani. Anawezaje kuwa salama huyu? Ndio sababu anatakiwa kuimarishwa kwa njia ya imani. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Ukisoma Biblia yako Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema hivi: naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabia kwake kuwa ni haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Biblia yako utaona aliyekuwa anazungumziwa hapa ni Ibrahim. Ukianzia ule mstari wa 13 anasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba utakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake. Kwa tunagundua aliyekuwa anazungumziwa hapa ni Ibrahim. Na ukumbuke jambo hili kwamba nazungumza juu ya imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Huyu Ibrahim wakati anaitwa na Mungu, unisikilize kwa makini. Wakati anaitwa na Mungu, alikuwa na matatizo kwenye maisha yake. Tatizo mojawapo ni la utasa. Amekuwa na umri mkubwa, lakini alikuwa hajapata mtoto. Mke wake alikuwa hawezi kuzaa. Na alianza kumwamini Mungu akiwa mtu mzima sana, mzee. Na Biblia inasema kwamba akiwa amefikisha umri wa uzee kabisa na mke wake akiwa mzee, ndipo Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nitakupatia uzao, nitakupatia uzao. Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba nitakupatia uzao akiwa na miaka mingi. Na kwa taratibu za duniani, Biblia inasema tumbo la uzazi la mkewe Sara lilikuwa limeshakufa. Hana uwezo wa kuzaa tena, hana uwezo wa kushika mimba tena. Lakini Mungu anamwambia nitakupa uzao. Sasa Ibrahim akaamua kumwamini Mungu. Sasa siku moja akiwa anaendelea kuishi, Biblia inasema Huyu mtu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Unapoona huo mstari unagundua hii ilikuwa ni zaidi ya imani. Tunajua mtu anapoamini kuna kitu anatarajia, lakini huyu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake nini? Hata ukikaa chini ukitafakari, akili inagoma. Ukijaribu kuwaza kabisa, ukijaribu kutafuta kwenye historia kama kuna mtu aliwahi fanyiwa kitu cha namna hiyo, unakuta hakuna aliyewahi kufanyiwa. Unajaribu kuuliza, unajaribu kupeleleza kwamba mambo haya yamewahi kutendeka duniani, unakuta hakuna jambo la namna hiyo lililowahi kutendeka duniani. Ndio sababu Biblia inasema aliyatarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Kwamba Yesu anaponya kwa sababu amesikia kuna mtu aliwahi ponywa. Kuna mtu anaweza akaamini kwamba Yesu anafungua kwa sababu alisikia kuna mtu aliwahi funguliwa, lakini huyu hajawahi kusikia. Ndio kwa mara ya kwanza anaambiwa na Mungu kwamba nitakupa uzao. Akaamua kuamini kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Yaani yako yasiyoweza kutarajiwa. Unajua kuna mambo yasiyoweza kutarajiwa ambayo hata we mwenyewe unaweza usiyatarajie. Watu wanaokuzunguka wanaweza wasiyatarajie, ndugu zako wanaweza wasiyatarajie, kabila lako linaweza lisitarajie, nchi yako inaweza isiyatarajie, lakini yuko mtu ambaye ana imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Huyu anaweza kuyatarajia mambo ambayo rafiki zake hawayatarajii, mambo ambayo ndugu zake hawayatarajii. Kinachomfanya aweze kuyatarajia ni ile imani iliyoko ndani yake ambayo itakuwa inamuonyesha kinyume na mazingira, kinyume na hali aliyonayo, kinyume na historia yake, kinyume na familia yake, kinyume na kabila lake kabisa. Hii ndiyo imani ambayo niko hapa jioni ya leo kukueleza na kukufundisha. Hii haitegemei unasali dhehebu gani, haitegemei unasali dini gani, haitegemei unasali kanisa gani. Hii inategemea moyo wa mtu anayesikia na kuliamini lile neno ambalo Bwana analiachilia ndani yake. Haleluya. Sasa naomba unisikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa. Huyu anayeambiwa kuwa baba wa mataifa hana mtoto, ni mzee, umri wake umeenda, tumbo la mke wake Sara limekufa. Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, asiyekuwa dhaifu wa imani, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Maanake kumbe mpaka mwili wa Ibrahim ulikuwa umeshakufa, ni mzee, hawezi fanya chochote, hawezi kusababisha mke wake akapata mimba, mwili wake umekufa. Akawa anafikiri, kwa sababu na yeye ni mwanadamu, akawa anafikiri, akafikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100. Anafikiri, alafu anasema na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Biblia inasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Anapofikiri kwenye akili zake mwili wake umekufa, anapoona tumbo la mke wake Sara nalo limekufa, haliwezi kuzaa. Lakini Biblia inasema akiiona ahadi ya Mungu kwamba aliyeniahidi sio mwanadamu, aliyeniahidi ni Mungu aliye hai, yule aliyenifinyanga nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, huyo ndiye ambaye ameniahidi. Biblia inasema akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Kwa nini hakusita? Akaona haijalishi mazingira yakoje, lakini ninaangalia kile Mungu alichosema. Haijalishi leo naona mwili wangu umekufa, lakini kuna kitu Mungu amesema kwenye maisha yangu. Biblia inasema akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, Bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Nini maana ya kutiwa nguvu kwa imani? Maana yake aliimarishwa, akasema haijalishi mazingira yangu yakoje, Mungu ameniambia nitapata uzao. Itakuja itakuwaje kuwaje hainihusu. Ninachotakiwa ni kuamini kwamba Bwana amesema. Unajua kuna vitu tunakwama kwa sababu hatuioni ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunaishia kuona hali tulizo nazo. Unaona magonjwa ulio nayo, unaona hali ya uchumi ulio nayo, unaona afya ulio nayo, lakini hauoni ahadi ya Mungu iliyo katika neno lake inasema nini. Huyu Ibrahim aliiona ahadi, hakuona kufa kwake, hakuona hali ya kufa kwa tumbo la Sara. Alichoona ni ahadi ya Mungu aliyomwahidi. Na Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Haleluya, haleluya. Na mimi nakuombea jioni ya leo utiwe nguvu kwa imani kwenye mazingira yoyote. Wakati watu wanatabiri kufa kwako, wewe tiwa nguvu kwa imani. Waambie sitakufa, nitaishi, nitauona wokovu wa Bwana. Wakati watu wanasema utaangamia, wewe utiwe nguvu kwa imani kwamba wajapoangamia 1000, lakini mimi katika Bwana nitakuwa hai. Wakati watu wanafikiri kuona unaharibikiwa kwamba utakufa ukiwa hivyo hivyo, wewe jitie nguvu katika imani kwamba maadamu ninapumua, Bwana atabadilisha maisha yangu. Haleluya, haleluya. Huko ndio kutiwa nguvu katika nini? Imani. Na unajua shetani anachofanya katika siku za mwisho, kuvuruga imani za watu. Watu waanze kuona kwa Mungu haya mambo hayaendi, wageukie imani nyingine. Na mimi nipo kukwambia hapa kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Tangu kizazi na kizazi na kizazi, yeye amebaki kuwa Mungu mwaminifu. Vizazi vilikuwepo vikapita, Mungu ametenda maajabu. Kizazi kilichopo na kitakachokuja, hata dunia ipinduke miguu juu, kichwa chini, lakini yeye ndiye Bwana anayefanya mambo ya kushangaza. Unachotakiwa ni kujitia moyo kwa imani. Haleluya! Wakati watu wanasema tutaona sasa, si alikuwa analinga, alikuwa anajiona tutaona atafikaje. Wewe jitie nguvu kwa imani. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati watu wanasema kila jambo limeharibika kwenye maisha yake, wewe jitie nguvu kwa imani. Wakati watu wanasema tutaona anavyoaibika mwaka huu, madeni ananuka madeni, anabadilisha kila njia mpaka njia za kupita, badala ya kukatisha hapa anazunguka upande wa pili ili atokee anakokwenda. Wewe jitie nguvu kwa imani, kwa sababu wakati watu wanaona kifo, Bwana anaona uzima kwenye maisha yako. Wakati watu wanatabiri mauti, Bwana anatabiri uzima kwenye maisha yako. Wakati watu wanatabiri kuanguka, Bwana anatabiri kuinuka kwenye maisha yako. Wakati watu wanatabiri kuangamia, Bwana anatabiri kuokolewa kwenye maisha yako. Wakati watu wanaona wewe ni wa kuhangaika, Bwana anaona baraka za Mungu zinakuja juu yako kwenye maisha yako. Ndio maana usikate tamaa, ndio maana usivunjike moyo, jitie nguvu kwa imani, kwa imani. Hata mambo yakiwa magumu, endelea hatua mbele kwa imani, endelea kusonga mbele kwa imani. Usikate tamaa wala usijisemee mimi ni wakufa. Hautakufa mpaka Bwana amesema, mpaka Bwana ametaka. Ndio maana jifunze, mtu wa Mungu, kujitia moyo kwa imani. Haleluya! Umesahau mwaka jana na mwaka juzi. Umesahau mwaka jana na mwaka juzi. Watu walitabiri, wale weupe wakatabiri, wakasema Afrika watakufa kama kuku, wakasema Afrika watakufa kama kuku, na wakawa wanatutazama Tanzania waone tunakufa kama kuku. Hawakujua unabii wao sio unabii wa Bwana. Haleluya!
Walitabiri wakiona kuwa waone tunakufa kama kuku, wanaona siku zinaenda tunatembea. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwekwa na mtu duniani, aliyetuweka duniani ni Mungu Jehova peke yake. Ukishajua namna hiyo, utajifunza namna ya kutembea kwa imani na kwenda kwa imani. Hata kama maadui wanakuzingira, hautaogopa maadui, lakini wewe utajitia nguvu katika imani kwamba Mungu yupo, atanisaidia na katika hili, kama lile nilivuka na hili nalo nitavuka, kama lile Bwana alinivusha na hili nalo atanivusha. Hii ndiyo sababu ya kuwa na imani. Haleluya, haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, na ndio maana tunapozungumza juu ya imani, adui anafahamu, shetani anajua. Hata hii habari ninayokufundisha singetaka nikufundishe, kwa sababu anajua kwamba imani ni kitu cha thamani kiasi gani, na ndio maana anafanya bidii usiku na mchana kuona anaharibu imani halisi ndani ya maisha ya watu, ili watu wasimwamini Mungu, ili watu wasiishi kwa imani, ili watu wasienende katika imani, kwa sababu anajua mwanamke mmoja anapokuwa na imani ya namna hii, si tu kwamba yeye atafaidika, vizazi vyake vyote lazima vitafuata njia hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakuwa lango la kubadilisha kizazi. Ibrahimu alipokuwa na imani ya namna hii, haikuwa faida kwa ajili yake, mpaka vizazi baada ya vizazi vilitembea kwenye njia hiyo, kwa sababu baba yao alitembea na imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Haleluya. Shetani anakukatisha tamaa na kuambia, mbona watoto wako wote ni walevi, wote hawaeleweki, na wewe unakubali, unasema ila kweli, mbona dunia imeharibika sasa, nani atakayekuwa salama? Na wewe unasema ila kweli. Aliyeiumba dunia ni nani? Shetani au Mungu? Unasikia vyombo vya habari kuliko kulisikia neno la Mungu, alafu unaanza kutembea kwa hofu na mashaka, unasema sijui itakuwaje, sijui itatokea nini. Nataka nikueleze, Ibrahim baba yetu wa imani, Biblia inasema alijitia nguvu kwa imani. Maana yake alifanywa imara, pamoja na kwamba akili yake ilikuwa inalalamika kwamba mwili umekufa sasa, itawezekaneje jambo hili? Mwili umekufa, itawezekaneje? Nataka nikwambie, mtu anayeishi kwa imani hafanyi mambo yanayoendana na uwezo wake wala akili yake. Anafanya mambo yanayoendana na imani aliyonayo katika Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu kuna mambo ukijipima kwa uwezo wako utanyosha mikono, utasema mimi siwezi tena, siwezi kuendelea tena. Na unapoongea lugha za namna hiyo, nataka nikueleze wazi, hizo ni lugha ambazo zinakinzana na imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Ni lugha zinazokinzana na imani. Mtu anapokuambia huwezi tena, huwezi kuwa mzima, huwezi kuponywa, huwezi kuinuka, huwezi kusonga mbele, huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani, anayesema hivyo sio aliyekuumba. Aliyekuumba anasema ninakuwazia mawazo ya amani ili kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa anachowaza aliyekuumba ni tofauti na unachowaza. Anachowaza aliyekuumba ni tofauti na dada zako au ndugu zako anachowaza. Inawezekana hata mume wako anachowaza si ndicho anachowaza aliyekuumba, kwa sababu aliyekuumba anawaza kitu kizuri kwa ajili yako. Na ndio maana lazima ujifunze kuwa na imani. Haijalishi mazingira yakoje, kila mtu anakudharau, kila mtu anakunyanyasa, kila mtu anakutema mate, wewe unatakiwa kuwa na imani ya kumuona Mungu aliye hai. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, imani ya namna hii inapokuja ndani yako, unisikilize. Tunajua kwenye Warumi 10:17 Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Amen. Kusikia ambako huja kwa neno la nini? La Kristo. Lakini hilo neno la Kristo lililovuviwa, Na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama ni mahubiri yanahubiriwa, maana yake yawe na dalili za Roho. Ndio maana makanisani kwenu sio kila mtu anatakiwa kuhubiri hubiri tu. Na wachungaji wenu au wazee wenu au viongozi wenu wasipange kila mtu kuhubiri hubiri tu, kwa sababu mwingine atahubiri hapo atakuja na hekima za wanadamu zitazofisha mpaka chembe ya imani ulionayo. Lakini anapokuja mhubiri ambaye anahubiri kwa dalili za Roho na za nguvu, imani yako inahuishwa na kutiwa nguvu zaidi ndani yako. Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia. Chunga unaoyasikia. Usisikie habari mbaya, usitafakari habari mbaya. Sikia habari njema za ufalme wa Mungu, ili zitengeneze imani ndani yako ya kukuonyesha ulitoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi. Hautababaika na anaoibuka duniani, hautahangaika na chochote. Kwa nini? Kwa sababu imani ulionayo itakuongoza mahali kwa kwenda. Haleluya, haleluya. Imani ya namna hii chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakoletwa na neno la Mungu. Ndio maana lazima uwe na bidii ya kusikia, ili imani hii ambayo inaweza kukutia nguvu mahali ulipotakiwa kuwa dhaifu iumbike ndani yako. Lazima uwe na bidii ya kusikia na ukubaliane na unachosikia. Na kusikia nakosema si tu hivi unavyosikia. Kusikia nakosema, kwa wazungu wanasema listening. Maana yake unasikia, unaelewa ulichokisikia, afu kile ulichokisikia kinakupa maana ya ulichosikia. Sio nimesikia kwa sababu umesikia lakini hujaelewa nimesema nini. Amen, amen. Jina la Yesu libarikiwe. Huko ndio kusikia nakosema unaelewa ulichosikia, na kule kuelewa kunakupa maana ya ulichokisikia. Sasa unapoelewa tu namna hiyo, imani inaumbika ndani yako. Tena imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Nilikuwa naangalia ushuhuda mmoja, alikuwa anaelezea mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Haji. Akaelezea juu ya mwanamke mmoja. Huyu baba ni mtumishi wa Mungu mkubwa, alikuwepo kule uko Ulaya. Akaelezea siku moja akiwa kwenye ibada, alikuja mwanamke mmoja akiwa anahitaji maombi. Wakati anahitaji maombi, akamwambia mchungaji, naomba uniombee, Bwana anitie nguvu niyabebe haya mateso, lakini siwezi tena kuyabeba, angalau anipunguzie nusu ya mateso, nusu ya mapito na mateso niliyo nayo. Yule mchungaji akamwambia, neno linasema mtwishe fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Unaposema nikuombee Bwana abebe nusu ya mateso, nitakuwa nafanya kile ambacho hakiko ndani ya neno, kwa sababu Bwana hajaja kukutwisha mizigo utembee nayo. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa yule mwanamke akawa na kaza, naye ni mwombaji mzuri, anamwambia Bwana anisaidie nibebe hii mizigo, nibebe hii mizigo. Yeye akamwambia unatakiwa utue hiyo mizigo. Biblia inasema tumtwike yeye fadhaa zetu. Yule mwanamke wa kiroho akamwambia, unaelewa, ninakuelewa unachosema, lakini unaelewa mizigo niliyo nayo? Akasema neno la Mungu linasema mtwikeni fadhaa zenu, kwa kuwa yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Yule mwanamke akaondoka pale amesikitika, hata hakumuelewa wala hakutaka mchungaji amuombee. Na yule mchungaji anasema nilifikiri huyu mwanamke angelielewa neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona imani aliyokuwa nayo huyu mwanamke ni kwamba anatakiwa abebe mizigo, wakati neno la Mungu linasema Yesu kwa kufa kwake msalabani Aliibeba mizigo yetu na anataka tukiwa na mizigo tumtwishe yeye. Ukiwa na mzigo wa magonjwa, mzigo wa dhambi, umtwishe yeye ili wewe ubaki huru. Lakini cheki kinachoendelea. Ndio maana ukikosa imani ya namna hii utatembea kwenye tamaduni na mifumo ya kimapokeo ambayo inakwambia hivyo ulivyo ndivyo unatakiwa kwenda, endelea mbele na hivyo hivyo ulivyo, wakati neno la Mungu linazungumza kitu kinyume na hayo. Ndio sababu unatakiwa kuwa msikivu wa neno linasema nini, ili likuumbie imani ndani yako kwamba haya yaliyoko juu yangu sio sehemu yangu, sehemu yangu ni kuwa na maisha ya uhuru katika Kristo Yesu. Haki yangu mahakamani, ila sina wakili. Tumishi, nilitaka kupata kitu fulani ila sina connection. Unayo connection. Kisha kuwa na imani, connection yako sio ya kawaida. Biblia inasema ile inaitwa divine connection, yaani ni connection ya kimungu. Ndio maana nakufundisha juu ya imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Na kuanzia leo usitegemee wanadamu wakufanikishe kwenye mambo fulani. Wanadamu wakija waje walioletwa na Mungu, sio wanadamu wa kuwatafuta wewe. Kwa nini? Connection ulio nayo ni connection ya mbingu. Hata kama kuna mambo unayataka hauoni yakitokea, na kuambia jioni ya leo Mungu akuumbie imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Hiyo connection utaipata. Haleluya! Haleluya! Simama kwa miguu yako hata kabla hujaombewa na mtu, kwa sababu Mungu ni roho. Yuko hapo uliposimama, yuko na wewe nyumbani, yuko na wewe kila mahali. Kinachomfungulia mlango ni imani yako. Wala usiseme labda mpaka niende tu kwenye kongamano ndio nitamuona Mungu akiniponya. Mungu anaweza akakuponya hata ukiwa umelala chumbani kwako. Mungu anaweza akayagusa maisha yako, anaweza akapindua mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho hata ukiwa umelala, kwa sababu imani ina lugha, imani ina sauti. Biblia inasema Yesu akasema alipoiona imani yao. Unajua aliona imani ya nini? Imani ya wale waliompeleka mtu aliyepooza. Alipoiona akaiona. Kumbe imani inaweza onekana. Umelala umesinzia, lakini imani yako inaonekana. Asema alipoiona akamgeukia yule aliyepooza, asema mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo unagundua ule ugonjwa ulitokana na dhambi. Imani inaweza ikamfanya mpaka mtu aliyepata matatizo kwa sababu ya dhambi akasamehewa dhambi na akaponywa. Yule aliyebebwa hakuwa na imani, waliombeba ndio waliokuwa na imani. Kwa imani inaweza kukufanya ukabeba mpaka watoto wako wasio na imani ukawapeleka kwa Mungu. Jitwishe godoro na uende. Hakuambiwa pokea uponyaji. Aliambiwa tu inuka, jitwishe godoro na uende. Kwa nini? Alipoiona imani. Kwa hiyo imani inaweza onekana. Kuna mambo huoni Mungu akigusa mkono wake kwa sababu kuna kitu kimezuia haki yako ya kupokea hayo mambo, na hicho kitu kinaitwa kutokuamini. Imani inakupa haki, sio maombi peke yake. Maombi yasizaliwe pasipo imani. Imani izae maombi, kwamba hiki ninachokiomba Mungu ananipa, Mungu anakupa na Mungu anakupa. Amen, amen. Ndio sababu nataka tuombe juu ya usikivu wako, kwa sababu kuna saa hata ukisikia neno la Mungu, sauti nyingine zinakuja ndani zinasema, kama ni kuombewa mbona nimeombewa sana, kama ni kuomba nimeomba sana, kama ni kusali nimesali sana, lakini sijawahi kuona chochote, sijawahi kuona chochote. Kwa nini hizo sauti? Sauti hizo zinasikika kwenye masikio yako, lakini neno la Mungu limekosekana kusikika ndani kwa sababu usikivu wako haupo. Adui amebana kwenye usikivu wako ili uendelee kwenda kimazoea na kusali kimazoea, lakini usisikie neno la imani. Na mimi jioni ya leo nataka nikuombee juu ya kusikia.
Katika hali yoyote ulionayo, ulisikia neno la imani litakalokuvusha kwenye hiyo hali. Haleluya! Kwenye mazingira yoyote, kwenye mambo yoyote unayoyahitaji kwa Mungu, Mungu alitume neno la imani kwenye moyo wako na lisikike ndani yako juu ya hali hiyo, ili uweze kuvuka. Kwa kuwa tumejua imani ndio inayovuta mambo ya kiroho yakawa halisi kwenye miili yetu. Funika macho yako. Ikikwambia wewe uliumbwa kwa mfano wake, wewe ni mzima, wewe ni hodari, wewe ni shujaa. Sauti hiyo ikasikike ndani ya moyo wako na sio sauti nyingine. Mmenielewa watu wa Mungu tunachoenda kuombea? Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu kama unaweza. Kama umebeba mtoto unashindwa, hamna shida. Funika macho yako na uongozane na mimi maombi haya. Omba kwa imani. Kwa nini tunanyanyua mikono juu? Ni ishara ya kusalenda mbele za Bwana, kwamba bila wewe hatuwezi. Hii ndio ishara ya kuinua mikono juu, ishara ya unyenyekevu. Badala ya kupiga magoti, tunainua mikono juu, ishara ya kusema tunasalenda kwako Bwana, kwa sababu tumejua bila wewe hatuwezi kuwa salama. Ndio sababu tunanyosha mikono, ishara ya kusalenda. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako kwenye kongamano hili. E Bwana, nimesikia neno la imani juu ya maisha yangu. Jioni ya leo nimesikia kuwa chanzo cha imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu ni kusikia ambako huja kwa neno la Mungu. Jioni ya leo ninanyenyekea kwako, ninaomba toba, unirehemu Bwana juu ya uovu wowote, uovu wowote, dhambi yoyote iliyoharibu nafsi yangu hata nikapoteza hali ya kusikia neno lako. Jioni ya leo nisamee Bwana, nimeinua mikono yangu ishara ya kusalenda mbele zako e Bwana, katika damu ya Yesu unitakase tena, unioshe tena. Ninauleta moyo wangu, ninaileta nafsi yangu, zibua masikio yangu ya rohoni kwa jina la Yesu. Kila uziwi ulioko kwenye masikio yangu, uziwi wowote, kwa jina la Yesu, toka, achia masikio yangu. Pepo linaloshambulia usikivu wangu jioni ya leo, ewe pepo, toka, achia, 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 achia masikio yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, yafungue masikio yangu jioni ya leo, yaanze kusikia neno la imani kutoka kwako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sauti iliyo kinyume na sauti yako ndani yangu, hiyo sauti ninaikomesha kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, jiombee sasa. Kemea hali ya uziwi kwenye masikio yako. Hata kama hujui kuomba, kemea, kemea. Wewe sema, tunakemea hali ya uziwi kwenye masikio yangu ya ndani. Bwana, zibua masikio yangu.
Roho Mtakatifu, zibua masikio yangu, achilia damu ya Yesu kwenye nafsi yako, achilia damu ya Yesu. Na kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna masikio yanazibuka jioni ya leo, kuna vitu vinatokea ndani yako, kuna vitu vinatokea. Hayo mapepo yaliyokuwa yanaleta sauti nyingine.